Mimi nimeonaona baadhi ya watu wanaandika vitu kusema kweli vya kutuombea mabaya. Unasoma body language za wachezaji wetu kuelekea mechi na Namungo, unasoma hisia za viongozi, wanachama na washabiki. Mi naamini kabisa kabisa kesho ni comeback yetu. Insha Allah tutashinda. Wachezaji wetu hawawezi kukubali kupoteza mchezo mwingine, hawawezi, bila kuwakosea heshima Namungo, lakini wachezaji wetu ni wakubwa sana. Lazima kesho, kwa maarifa yao, mbinu za kocha wao na uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapata matokeo mazuri, na ndio itakuwa comeback yetu, turning point ya kwenda sasa kuchukua tena ubingwa wetu. Namungo ni timu nzuri, wana wachezaji bora, wana experience, wana mwalimu mzuri. Ni timu ambayo iko kwenye ligi sasa kwa muda mrefu, lakini Yanga tukitumia ukubwa wetu, maarifa ya wachezaji wetu, naamini tunakwenda kushinda kesho insha Allah. Na mimi natafuta hapa namna, bahati mbaya sana mechi ya kesho ipo katika kalenda inayoingiliana na msiba wa ndugu yangu Faustin, lakini naangalia namna ya logistics, nikimbie mara moja na mimi niungane na wana Yanga kuisupport team kesho. Ningetamani sana hivyo, naangalia mpaka jioni nitakuwa nishafanya maamuzi kutegemea ratiba ya msiba na majukumu tulionayo. Lakini ningetamani sana kwenda kesho, ila vyovyote tutakavyokuwa, naamini kesho ni comeback yetu. Wachezaji, ile fighting spirit ile, mkifikisha tu hata 75% na kwa uwezo mlionao, wallahi tunashinda, wallahi billah. Mkifikisha tu hata 75% na naamini mna uwezo wa kuivuka, basi tunashinda. Ile Yanga, yani ile Yanga kwamba hii tunashinda, ikifika 75% tunashinda kesho. Kwa washabiki watakaojaliwa kuwepo uwanjani ni kushangilia mwanzo mwisho. Tuko ugenini, lakini Yanga katika nchi kokote itakapocheza iko nyumbani, kwa sababu tunakuwa wengi kuliko wapinzani wetu. Kwa washabiki ni kushangilia kweli kweli. Wale ambao hawatajaliwa ni dua na sala zinakokota sana matokeo. Dua za washabiki, dua za wanayanga zitakokota sana matokeo. Na kama kuna kadari imeandikwa mbaya kwetu, basi dua inaweza ikaondoa ile kadari na tukapata matokeo. Nawaomba sana wanayanga tushikamane katika kipindi hiki, tuzisake points 3 kesho, na zitatupa ari, spirit, zitatumotivate kuelekea mechi ya Algiers tarehe 7. Tutakaposhinda kesho inshallah, nakwambieni itakuwa tumefanya jambo kubwa sana kuelekea mechi ya tarehe 7. Itaturudisha katika game na itatufanya watu waanze kutuona, hii Yanga imefungwa mechi 3, imefanya hivi, imeshinda ugenini mechi 2 mfululizo, na tunaweza, tunayo timu hiyo. Muhimu ni kuwaombea wachezaji wetu waamke salama kesho inshallah, wakapambane kwa ajili ya jezi yetu, wakapambane kwa ajili ya klabu yetu, wakapambane kwa ajili ya timu hii ya wananchi wa nchi hii, tupate matokeo. Hatuhitaji tena excuse nyingine yoyote zaidi ya points 3 kesho, na insha Allah zitapatikana. Asante sana.